Simba ni wenyeji wa mpambano huu, Yanga ni wageni. Sasa ni kikosi cha Simba hiyo chini ya kocha Pierre Lechantre. Kuna mabadiliko ya nafasi moja tu Kaijage.
Kadi tatu za njano.
Kikosi cha Yanga kina mabadiliko ya nafasi nne ukilinganisha na kilichocheza na Mbeya City. Naona leo kuna mabadiliko ya Abdallah Shaibu hajaanza leo. Ameingia Entro Vincent ambaye hivi karibuni alikuwa na majeraha, amerejea leo. Emmanuel Mwandembwa ndo refari wa kati akisaidiwa na Mohamed Mkono na Frank Komba. Harry Sasini fourth official. Simba alishindwa kupata ushindi na mashabiki wa Yanga wakawa wanasema mmesajili kwa fedha nyingi lakini tumewabana ko.
Taaluma yake ni mwalimu.
Kandanda ameshaanza karibu sana katika dabi ya Kariakoo. Kwasi imeingizwa ndani kule, goalkeeper alikuwa ametoka katika goal line, angejilaumu ile Kaijage. Kushoto Shomari Kapombe anaenda kuchonga kona, kuna mtafaruku. Okwi aliwatoroka pale Emmanuel Okwi, mipira mingi ya juu anajitahidi, nafasi hiyo Kapombe ingiza ndani kule, Andrew Vincent anaondosha Jihad safi kabisa ile amecheza. Wakati Noel Mwandila akizungumza na wachezaji wake hususan Ibrahim Ajib, maelekezo anatoka.
Shughuli ilivyokuwa, Yondan anapiga chenga ndani ya eneo la hatari. Huwezi kufanya hivyo kama hujiamini.
Moja kati ya vitu vitamu ile nasema mishemishe uwanjani. Naona hiyo Kaijage. Pierre Chantier na alikuwa anaelekeza.
Vipimo tena eneo lake alilopaswa kuwepo, alikuwa anaambiwa amesogea sana, akaamua kutoa vipimo kabisa kwamba nilitaka kuanguka sijavuka mie.
Nicolas Chian ambia madhambi amechezeka baya kwa Yanga. Chiza Ramadhan Kichuya. Kichuya anaweka ndani kule. Weka ndani kule. Yes! Jean Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anapachika bao. Simba anaweka bao. Mahenu haya ya Chiza Ramadhani Kichuya. Wakati wa Chirwa naye anafikiria wapi aende.
Kapombe akifanyiwa madhambi, Shiza Kichuya na mguu wake wa kushoto akiweka ule mpira. Mwangalia Kichuya mguu wa kushoto ameuparaza ule mpira, umeparazwa ule mpira kidogo na mlinzi, ikampa nafasi Erasto Nyoni akatumbukiza ule mpira kwa kichwa,
Ngoma ikawa nzito. Mchezo foul. Asante Kwasi. Ana kadi moja Hassan Kesi Ramadhan. Ana kadi moja alionyeshwa Hassan Kesi Ramadhan. Wachezaji wa Yanga akwambia sogea hapo.
alionyeshwa upande ule na
Kadi ya pili ya njano, kadi nyekundu Hassan Kesi Ramadhan. Dakika ya 48. Wekea mguu
amekita ndani ya miguu na kugusa mpira kabisa, kujumuika na mashabiki. Zamani akicheza Simba kabla ya kuhamia Yanga.
Kwasa anapenyeza pasi ile. Okwi. Goal kick kwa Jean Okwi.
Upande wa pili mipango inapangwa kurekebisha mambo,
Pisi Buswita anaelekezwa ingia hapa utoke huku, anaingia mwenyewe Kichuya. Boka anaweka pembeni kule. Au
lakini Boko akajiona nafasi sio nzuri pia kama alivyo mwenzake, na akaamua kumwekea Kapombe kona ya saba hiyo ama yes, kona ya saba. Yanga hawajapiga kona hata moja.
Kichuya anaondoka, inawezekana ni counter attack. Yanga alikuwa amesogea wengi, Anawekewa John Bocco. Bocco anaangalia. Bocco cheza golikipa Youth Rostan.
John Bocco alikuwa anatafuta goli lake la 99 katika ligi kuu Tanzania bara tangu aanze kucheza msimu wa 2008 2009 akiwa na Azam, kwisha funga magoli 98. John Bocco
Kichwa aliweka pasi kisu mno ile. Refari anamaliza pambano, mechi ya 100 ya miamba hii ya Kariakoo ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Simba wanashinda sasa, wanafikisha michezo 28 ya kushinda katika mpambano huu wa watani wa jadi, Yanga wakiwa wameshinda mara 38, lakini katika ligi kuu soka Tanzania bara mambo yanazidi kuwa mambo. Erasto Edward Nyoni kwa mara ya kwanza akifunga katika dabi ya Kariakoo. Ni Buswita anaonekana yuko sawa kwa ajili ya kupongezana wenzake. Asante kwasi. Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba,
utamjua na maneno yake, utamjua da
miongoni mwa watu wenye ushawishi ndani ya Simba. Haji Sunday Manara akishangilia kwa vibweka, mbwembwe, vioja, akifurahia ushindi wa bao 1-0 ambao wamepata dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Anapiga kifua chake, bila shaka anasema this is Simba.
maneno yake hiyo, maneno yake matatu hayo maarufu.
Twende kwa Ahmed Abdallah hivi sasa. Ubingwa 2011-12. Uwiano wa takwimu Simba wamekuwa bora sana kutandaza kandanda asilimia 58 kwa 42, lakini takwimu nyingine
Naam, Simba 1-0 ilikuwa ni goli la 59 uliofunga katika msimu huu, mikwaju iliyolenga lango 6-2.